Siku nyingine tena mpenzi wa Kismaty TV, na ukaribisha utazame na uangalie usikilize jinsi gani ya kutengeneza aloe vera na mayai. Leo nimeandalia steaming ya kukuza nywele kwa haraka kabisa ambayo ni protini na vegetable. Hii ni steaming nzuri sana kwa ajili ya kukuza nywele ambayo ni natural, nywele ambazo zimetiwa dawa pia unaweza ukatumia. Kwa hamu ya kwanza kabisa tunaweza tukaweza kuandaa aloe vera kama mnavyoiona. Aloe vera watu wote wanayo, kama hauna nyumbani kwako unaweza ukanunua sokoni. Aloe vera unaweza kuandaa pia na yai, iwe yai ya kienyeji au yai ya kisasa, pia unaweza ukatengeneza. Hatua ya kwanza utaosha aloe vera yako na utatoa sehemu yenye miiba, itabaki sehemu yenye katikati. Pia utapasua katikati kwa ajili ya kutoa ile layer nyeupe ya katikati ambayo ndio kiini cha aloe vera ambayo tunaweza tukaitengenezea basi na mayai. Baada ya hapo ukishamaliza kutoa layer yote, utaweka kwenye kibakuli kwa ajili ya mchanganyo kati ya aloe vera na yai. Na kwenye yai utaweka kiini pamoja na ute. Ule ute ambao unaona kwenye yai kama ule ute wa aloe vera. Ute wa aloe vera ndio tunautumia kwa ajili ya kutengeneza hii steaming, lakini ute wa yai hatutautumia. Basi kwa umakini kabisa utatoa sehemu, utamenya yai yako kwa kwenye mviringo, pia utachuja ule ute, utautoa kabisa ute wote wa yai. Pia itabaki kiini. Kile kiini ndio tunatumia kwa ajili ya mchanganyo kati ya aloe vera na yai. Kwa hiyo tutachanganya kwa pamoja. Mchanganyo ukishauchanganya kwa pamoja, basi tutafanya kusaga kwa kutumia blender. Basi tuta grind, na kabla huja grind utatumia maji kwa ajili ya kuweka, yani ili uweze mchanganyiko uweze kuchanganya, kwa sababu uweze kugrind ni kidogo sometimes, au wakati mwingine ni mgumu. Kwa hiyo unaweza kutumia maji kwa ajili ya kulainisha ule mchanganyo kati ya kiini cha aloe vera na kiini cha yai. Baada ya hapo ukisha grind vizuri, utachuja vizuri. Baada ya kuchuja vizuri, utaanza sasa kupaka kwenye nywele zako. Unaweza ukatumia kopo lolote au spray yoyote ambayo imeisha kwa ajili ya kuspray kwenye nywele, au unaweza ukatumia kwa mkono pia kupaka kuanzia kwenye ngozi mpaka kwenye nywele zako. Baada ya hapo utatumia dakika 30 ukae kwenye kofia lenye karatasi ambaye haitapitisha hewa kwa muda wa dakika 30, ukae juani ili basi uweze kupata joto kama steaming. Au unaweza ukaingia kwenye dryer kwa ajili ya steaming, au unaweza kuingia kwenye stima kabisa ili basi ukae dakika 30 nywele zako ziweze kuchanganyikana na kuiva. Sisi kwa utaalamu tunasema kuiva kwa sababu kama unachemsha kwa pamoja, yaani unaipika nywele pamoja na ile steaming. Baada ya dakika 30 basi uko tayari kwa ajili ya kuosha. Na wengine hupenda kuchanganya mafuta ya mnyonyo kwenye mchanganyiko huu wa steaming, au baada ya kuosha unaweza pia ukapaka mafuta ya mnyonyo basi ukabodry au ukaseti. Karibu pia kwenye channel yetu. Kila siku tutakupa, kila siku wa weekend tutakupa step mbalimbali au ujuzi mbalimbali jinsi ya kujitengenezea steaming yako ambayo ni natural kabisa, haina madhara na pia inakuza nywele kwa kasi sana. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare ili basi tuendelee kukupa vitu vizuri vizuri ambavyo vitakusaidia wewe pamoja na rafiki yako pamoja na ndugu zako. Asanteni.